Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na saa hii Baba, ambao tunaomba Roho wako Mtakatifu akashuke na kutamalaki katika kusanyiko lako. Tunahitaji Mungu ukatuhudumie sasa kwa kupitia neno lako, kwa sababu unasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno lako Baba tunajua upo mahala hapa Bwana. Tunakuhitaji Mungu ukaguse kila Baba nafsi na moyo ambao uko mahala hapa Baba, ukashuke na kuvunjika, ukapokee nguvu itokayo kwako, ili kuihuisha nafsi ikapokee uzima utokao kwako, na miili yetu ikapokee uzima utokao kwako. Mungu tunakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kwenye kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 7, Mathayo 7. Nasoma mistari miwili au mitatu, mstari wa 21 mpaka 23. Mathayo. Naomba ukiona usome. 7. 7 21 mpaka 23.
Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka 23. Maandiko ya Mungu yanasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kauli ya Yesu Kristo wakati yuko na wanafunzi wake. Alikuwa anaweka misingi ya kanisa lake. Anajulisha kwamba uwepo wako katika nyumba ya Mungu sio kigezo cha kwenda mbinguni. Yamkini kuna wengine hata waimbaji walikuwa wanaimba wakasema watu wanaingia katika hema la Mungu wakijifanya kwamba ni wateule waenda mbinguni, lakini ni sawa na mbwa mwitu wakaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba sio wote waniambiao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaponena habari zake wakati huu kwenye mstari wa 23, Yesu anasema kwamba ndipo nitakapowaambia dhahiri, yani atakapowaambia ukweli, siwajui ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini unaweza ukawa unakuja katika hema la Bwana. Maneno haya Yesu alinena na watu ambao wako hekaluni. Haleluya. Alinena na watu, si kana kwamba alikuwa ananena na wale waliokuwa njiani. Alinena na watu ambao wako katika hema la Mungu. Anawaambia kwamba si watu wote wanaoingia katika hema la Mungu watakapoingia katika ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni kwamba yamkini inawezekana katika maisha uliyo nayo, matendo na tabia ulizo nazo hazimtukuzi Mungu wetu. Haleluya!
Amina.
Nafsi yako ndiye inayejua maisha uliyo nayo katikati ya wanadamu, maisha yaliyonayo kati yako wewe na Mungu aliye hai, wewe ndiye unayejua. Maana Mungu kazi yake huwa anaangalia ndani ya mtu, na ndio maana Yesu akasema, mimi nitakaa ndani yenu nanyi mtakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ulivyo, inawezekana kabisa kwamba katika mwenendo unaoenenda kwa nje unaonekana kabisa kwamba wewe ni mwana kondoo, lakini ndani kumbe ni mbwa mwitu wakali. Lakini tunajihudhurisha wote katika hema la Mungu. Maana katika hema la Mungu ni jarife, huwa linabeba samaki pamoja na makokoro yanayotoka baharini. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Moyo wako ndiyo shahidi, moyo wangu ndiyo shahidi kwamba nasimamaje mbele za Mungu wangu, unasimamaje mbele za Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema kwamba si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anayefanya mapenzi ya Baba yake. Ni vizuri katika safari tuliyo nayo, kila siku unapoamka na unapotaka kulala, peleleza ndani ya moyo wako kwamba kama katika usiku wa leo Mungu akasema njoo mwanangu ukapumzike, nacho kibali mbele za Mungu, nitaenda kukutana na wakina Eliya na wakina Musa, nitakutana nao wakina Enoko. Maana hata wanafunzi wake Yesu walishangilia wakasema, Yesu ulipo hapa tujenge vibanda vitatu, kwa sababu waliona Eliya na Musa wametoka mbinguni, wameshuka, wananena na Yesu Kristo, na Yesu amevaa mavazi ya kimbingu na nchi, si kama zile kanzu alizokuwa nazo. Waliona kabisa Yesu amebadilika, amevaa utukufu wa Baba yake, mwili wake unang'ara kama jua, maana hana kanzu ile walioizoea. Amevaa mavazi mapya kutoka mbinguni. Walipomwangalia Eliya na Musa, nao wamevaa mavazi mapya kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Ndio maana neno la Mungu, Yesu anawaambia kwamba si wote waniambiao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni. Na maneno haya yalikuwa ananena Yesu, na yule Iskariote yupo. Haleluya.
Amen.
Yupo katika msafara, wanaondoka nao pamoja. Yamkini inawezekana wakina Petro hawakujua kwamba Yuda hatakuwa nao katika safari ya kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Walijua wote tuko pamoja, maana tunashandalaizi pamoja, maana tunaimba pamoja, maana tunamsifu Mungu wetu pamoja, maana tunaenda katika mwenendo pamoja. Hawakujua kwamba katikati yao yupo Yuda msaliti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndani ya moyo wa Yuda, kwa sababu ndani yake kulikuwa kumejaa tamaa, ni mtu mwenye asili ya kutamaa, na nafsi ya mwanadamu imejaa tamaa. Mara nyingi katika safari tulionaye inakatishwa na tamaa za dunia hii. Tunamsahau Mungu wetu ni jinsi gani alivyo, ni jinsi gani alivyotununua kwa damu ya thamani, tunajisahau. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema si kila mtu aniambaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye Afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe ni kanisa linapaswa lifanye mapenzi.